Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Mke wangu, mbona kama kuna kitu kinakutatiza hivi afu unashindwa kuongea? Una shida gani kwani?
Sina shida yoyote, ila ni mawazo ya kawaida tu.
Mawazo ya kawaida. Mimi nakujua kuliko hata unavyojijua. Yaani ukiwa na furaha najua, ukiwa na huzuni najua. Hiyo sio hali yako ambayo nimezoea. Kuna shida unapitia. Naomba uniambie ni shida gani?
Ni mitihani tu ya maisha. Ukatili umechukua nafasi ya huruma, hakuna upendo tena.
Kuna kitu gani ambacho umekishuhudia? Na nishakukataza masuala ya kuweka vitu moyoni.
Mume wangu, naomba nikipata mtoto wa kike usije ukawa na tabia kama za mwenyekiti, utaniumiza sana.
Astaghfirullah. Mimi? Ah, mke wangu bwana. Yaani mimi niwe kama mwenyekiti? Hem, tema mate chini bwana. Afu usiwaze kabisa vitu kama hivyo mke wangu, na usije ukafikiria tena, na usije wewe usije ukaongea tena hayo mambo bwana. Unajua utaniuzi mke wangu. Mimi siwezi kuwa kama mwenyekiti abadani asilani, haki ya Mungu. Mwenyekiti mwenyewe ukija kuangalia kijiji hichi kishamshinda. Kwa sababu hata familia yake yenyewe kuiongoza hawezi. Hawezi kabisa. Unakuta yani jitu zima mpaka leo linashindwa kuwa hata na mke. Yaani vijana wadogo kama mimi namshinda. Sasa yule mtu au takataka?
Basi leo amekuja hapa nyumbani kwa kutumia ubabe, ameingia mpaka ndani.
Unasemaje wewe? Na kwa nini amefanya hivyo?
Eti anasema mwanae ameondoka nyumbani toka jana. Kwa hiyo anahisi mimi nitakuwa nimemficha humu ndani.
Yaani ule mpuuzi angenikuta mimi, haki ya Mungu, asingenisahau kwenye maisha yake yote. Ningemfukuza na mapanga kudadadeki zake mpaka huko ofisini kwake. Yaani utembo ofisini kwake anataka kuja kuleta mpaka nyumbani kwangu mimi. Anaingia nyumbani kwangu mimi, ananionaje mimi? Hivi anachanganyikiwa kwa sababu amekuwa mwenyekiti, basi anaona mwanakijiji yoyote hapa kijijini anamuweza, si ndio? Si. Mungu nipe uvumilivu. Na ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka Doli ameondoka nyumbani kwake?
Itakuwa ni manyanyaso tu. Yule mzee anamnyanyasa Dori. Na hataki karibu na marafiki zake, wala hataki aolewe na mwanaume yoyote. Na ndio maana mume wangu mimi nakwambia, nikija kupata mtoto, naomba usije ukawa kama mwenyekiti.
We mtoto, mbona leo unanukia sana? Una miadi na dem nini?
Kidogo bana. Si unajua wazee wa kuvunja vunja mifupa ingawa kuwa meno yapo.
Ah, yaani unanikumbusha mbali sana. Enzi hizo namsubiri dem chini ya mti. Mpaka nikaangukiwa na tawi. Mpaka leo nina kovu kwenye kichogo.
Du, pole sana. Inaonekana we ni mtu wa mademu, lakini kwa nini mpaka leo hujaoa?
Mapenzi ya kugandana gandana mimi siyawezi hata kidogo. Maana kila demu ananipenda na ndio maana mimi napiga na sepa. Ningekuwa na demu permanent mpaka leo nimeshazeeka na majukumu.
Kwa hiyo we mzee, mpaka leo ukijiangalia unajiona bado kijana kabisa, si ndivyo?
Ha? Unaniangalia kwa wasiwasi eh? Niangalie kwa kujiachia anko, usiogope. Mimi kila demu ninayekutana naye utasikia kijiko ni muhensha.
Ushazeeka anko. Na kama kuwa na demu mmoja ni majukumu, na huo usingo wako ungekuwa ushajenga kuliko kuendelea kukaa hapa kwa dada yako.
Au sio eh? Wewe hauna akili timamu. Yaani kwangu umelisi wensa mtu, lakini akili ni ya marehemu baba yako. Mimi enzi za lika lako nishatembea na wanawake nusu ya kijiji, lakini wewe domo zito, kazi kubakabaka tu.
Wapi we mzee?
Hivi nani asikujue wewe mpaka upate hela ndo unapata nguvu ya kutongoza?
Umesahau mama yako alivyokuwa analalamika eh? Wadada wa kazi hawakai. Kwa taarifa yako basi, alikuwa ananifumania nao chumbani. Wewe nenda tu kawabake. Ipo siku utabakwa wewe.
Sasa mbona umekasirika?
Hebu nenda uko na safari zako za kijinga. Hebu nitolee akili mbovu hapa.
Chuma, Chuma, subiri kwanza. Chuma, Chuma, subiri kwanza. Chuma. Chuma, nakwambia nakosa pumzi leo utaniua Chuma.
Unanitukana mimi? Jana umekimbia na msosi nimekuangalia. Leo nakuuliza kistaarabu unanitukana. Sasa niambie ni nani aliyekutuma mbake Jojo?
Chuma, subiri. Nakwambia.
Nimekwambia niambie, la sivyo leo nakuua hapa.
Niachie nakwambia.
Niambie.
Mimi kwa majina simjui. Ila napajua anapokaa.
Unapajua eh?
Ndio.
Mauti. Ah, twende tu. Peleke.
Sawa, nenda.
Twende.
Unasemaje mbuzi?
Yaani ripoti walizoleta jana wataalamu zinasema hakuna mlipuko wowote wa ugonjwa hapa kijijini. Kila kitu kipo sawa.
Sasa kama hakuna mlipuko wowote, ni nini kinachoendelea katika kijiji changu?
Wanasema visima vimetiwa dawa na mtu, na hiyo dawa wala sio sumu, ila ni dawa za kupunguza uzito ambazo mtu akitumia lazima aende haja kubwa mara kwa mara.
Mbuzi, una uhakika hiyo ndio ripoti kamili kweli? Na kwa nini hukunitaarifu nije nisikilize mwenyewe? Huenda ningehoji.
Muda ambao wamekuja ulikuwa upokee simu yangu kabisa.
Sasa ni nani aliyefanya hivi na malengo yake ni nini? Mbuzi, umefikiria huyo mtu aliyefanya hivi anataka nini?
Jana nimejaribu sana kuwaza, ila nimekosa majibu. Sijui nini malengo yake.
Sawa, nenda kwa wananchi na uwaambie kuhusu hili, na uwaambie hakuna chochote kinachoendelea, ila kuna watu tu wanataka kuleta taharuki kijijini.
Ina maana niitishe mkutano tena?
Ndiyo.
Unafikiri kwa ripoti atatolewa kweli mwenyekiti? Kwa nini na sisi tusilete siasa tukajifanya tumetokomeza kabisa ugonjwa mlipuko? Maana tukiitisha mkutano maswali yatakuwa ni mengi sana, kwa sababu hata sisi wenyewe hatuna majibu kwamba ni nani anayefanya hivi na malengo yake ni yapi. Ni taharuki tu.
Sawa, ngoja tufanye hivyo, ila huyo mtu inabidi ajulikane, maana kuna siku atakuja kutia sumu kwenye visima.
Vipi? Mbona unakula embe bichi hivi? Usikii uchachu?
Nishazoea hapo ndo najisikia vizuri kabisa.
Haya, nilitaka kujua tu unaendeleaje toka tulipoachana jana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri. Ila ningeomba ungeongea haraka, maana nyumbani nimeaga sichelewi kurudi.
Mimi sina mengi ya kuzungumza, ila maneno yangu ni kama jana tulivyoongea. Salma, mimi nahitaji nafasi kwenye moyo wako. Mimi na mapenzi ya kweli, na huo ndio ukweli, sikuongopei.
Baruti mimi naogopa. Alafu kama Kaima akija kujua, nitamjibu nini? Na amenikataza sana nisiingie kwenye mapenzi.
Kwani moyo wako unasemaje Salma? Unipendi?
Oh, J. Scott, karibu sana.
Asante sana mwenyekiti.
Wamekuachia eh? Sasa nisikilize kwa umakini. Nimelipa ile faini ili uje uraiani. Na sababu ya wewe kuja uraiani, kuna watu wanatumia skendo yako kunichafua mimi. Sasa Mtu yoyote akikuuliza, mwambie taasisi imechunguza na imeona huna makosa, imekuachia. Na hapa ofisini utaanza kuja kufanya kazi kukiwa huko nje kumeshapoa. Na huko nje utafanya kazi zako ukiwa na nguo za kiraia. Na yote hii tusije tukachunguzwa na huo ukamanda wako. Wakati wewe ni unaruka na kukanyagana. Wewe ni mgambo.
Mwenyekiti, mimi nishukuru tu kwa moyo wako kwanza. Maana wakati nikiwa kule amenishikilia, nilikuwa naiona kabisa kwamba jela hii hapa. Na nikawa najiuliza sana kwamba ndo mwisho wangu au nani angeweza kunisaidia singekuwa wewe mwenyekiti.
Sawa sawa. Halo dada. Nije kwako sasa hivi? Mbona haraka hivyo? Kuna shida gani? Sawa, nakuja. Je, mimi nimepokea simu ya dharura mara moja. Kwa hiyo natoka mara moja. Tunaweza tukaongozana nikakuache mbele.
Sawa, hamna shida kiongozi.
Na nakupenda.
Basi kama unanipenda, acha kumsikiliza kaka Ima, usikilize moyo wako.
Ila Kaima ameniambia nisubiri ili akipata hela aniendelezee elimu ya mambo ya unesi. Sasa akija kujua mimi na yeye tupo kwenye mahusiano itakuwaje Baruti?
Salma, mimi niko serious, na hata kama akitaka nilete barua mimi nitaleta. Na tena kabla tujafanya kitu chochote tutapima kwanza.
Kupima? Kupima nini? Unanihisi vibaya?
Hapana, sina maana hiyo. Namaanisha kupima tu magonjwa ya kawaida ya zinaa.
Ah. Basi nikajua unanihisi vibaya. Mimi sina tatizo lolote lile.
Kikubwa umekubali mimi niwe mpenzi wako. Mambo mengine tutaelekezana taratibu taratibu.
Sawa, ngoja mimi.
Sasa unaondokaje hivyo? Nipe basi hata mkono wako nibusu. Ha? Mbona huyu kasikia mambo ya kupima kashtuka? Ina maana kweli ni mgonjwa? Ee Mungu, naomba unisaidie nifanikiwe kumpima na asiwe na ukimwi.
Anakaa hapa.
Hapa siko kina Emedi hapa.
Ndio hapa.
Kwa hiyo Emedi ndo amekutuma au vipi?
Ndio hapa, lakini mimi simjui jina ila anakaa hapa.
Okay, poa, gonga geti.
Ndio.
Ha? Vipi tena? Mbona mko matumbo wazi? Au mmetumwa na wapinzani nini?
Cheki bobu we. Nitie mtoto Emedi sasa hivi na muhitaji, mwambie chuma chakavu kipo nje.
Sasa chuma Ahmed wa nini wakati msikenye ndio huyo hapa alomtuma?
We kimbaumbau ukoma we. Tena ukome na ukomae na upate mimba uzae. Alafu wewe mtu akikuzoea tu anaweza kwenda jela. Yaani toka nimekujua nimekuwa ni mtu wa kuitwa tu kwenye makesi. We vipi babu? Kujua nimekuwa shida eh? Hebu punguza shobo upande wangu bwana.
Kwa hiyo huyu mnyasa ndo amekutuma mbake Jojo, si ndio?
Eh, ndio huyo hapa.
Kwani wewe mzee na familia yenu mnanitafuta nini nyinyi?
Mbona kila nikitulia mnanifatafata hadi usoni? Au mnataka nihame hichi kijiji kwa nguvu?
Bwana, mi kweli huyu nimemtuma kwa sababu mwenyewe tamaa zake ndo zinazomponza huyu. Kataka sasampa na mimi nimempa sasampa. Kazi kweli kaifanya. Sasa ili swala la kufatana fatana kila siku mimi nishachoka. Naomba kabisa mcheze mbali na maisha yangu. Sipendi tufatane fatane. Ili swala mimi na nyinyi tushamalizana. Si lako nilikupa au sikukupa lako wewe?
Aha. Kwa hiyo maneno yako yanathibitisha umemtuma Bonge ambake Jojo, au sio?
Sasa niongee mara ngapi ndugu yangu? Si nimeshasema kwamba nilimtuma kweli? Ha?
Au vipi? Mjomba, ukilamba usinuse na ukinusa usilambe.
Mama Baruti, wananipiga mtungo huku.
Mjomba.
Baruti wananipiga mtungo.
Ah, chuma mazoea kule. Oh, chuma mazoea kila siku yani wewe. Wewe umekuwa nani? Wewe mtu aina gani? Unatuonea hapa mjini. Wewe nani? Eh? Wewe nani mwanangu? Oh, mpige koo wewe. Mpige.
Wewe una bahati wewe umekuta tu basi ule bei chaji mjinga. Nataka nikuonyeshe.
Mpige mwanangu, simwache. Yeye nani? Chuma. Umeua. Chuma umeua.
Unaogopa eh? Au unadhani labda umekutana na mzimu, si ndio? Sasa usiyempenda kaja na amerudi na kasi ya kimbunga. Kwa hiyo lazima kikuzoe tu. Wewe unajifanya msomi sana, si ndio? Kuniletea TAKUKURU pale ofisini kuniharibia kazi. Hivi wewe unajua mimi na watoto wangapi? Unajua kipindi ambacho nilikuwepo kule ndani watoto wangu walikuwa wanakula nini? Sasa kazi unayo. Yaani nitahakikisha kila utakaponiona unajikojolea kwa uoga.
Sasa mimi kosa langu nini hapo jamani? Makosa si yako mwenyewe lakini.
Lazima na wewe nikuchome moto. Na huyo uliyeshirikiana naye habari zake ninazo. Kwa hiyo kitoka hapa mwambie kabisa kwamba Jay is back. Puzi wewe. Pita uende zako. Mtoto mdogo unaingilia majukumu ya wanaume.
Dori, umefuata nini hapa kwa shangazi yako?
Hivi Zuberi, wewe una shida gani? Yaani umefika tu tayari unakuwa mkali kwa mtoto na hujajua hata nimekuitia kitu gani. Kwani una changamoto gani?
Hapana, huyu mtoto namtafuta toka juzi, alafu hata simu yangu ameniblock. Kumbe yuko huku tu bila kuniambia chochote. Haya, amka twende nyumbani.
Kwa hiyo unavokuwa mkali hivyo kwa mtoto unataka akuogope ili aondoke hapa au unataka nini? Hebu acha kuwa mkali hivyo kwa mtoto. Dori, mfuatie kitu yakae tuzungumze.
Kwa sababu kuna vita hatuwezi kuwa na amani. Pole pole, pole pole. Nimeona wazazi wakiacha watoto na watu wakiacha wapendwa wao. Pole pole, pole pole.
Ehe, dada, huyu mtoto amekwambia nini? Isije kuwa akaja kunichonganisha, kwa sababu hata alivyoondoka nyumbani sijui kwa sababu gani. Na nani amempa hela ya kusuka hizi rasta? Ina maana wanaume zake walikuwa wanakuja mpaka hapa.
Hivi una shida gani na huyu mtoto?
Niwe na shida naye ipi bwana? Kwani wewe umekwambia nini?
Ni mimi tu ndo nimemtuliza na kumwambia kila kitu kitakuwa sawa. Nimeamua kumpeleka saluni ili tu ajisikie amani. Hivi kwa nini unamnyanyasa huyu binti? Hata jamii iliyokuzunguka ikisikia ya mambo itakuchukuliaje Zuberi?
Dada, huyu mtoto ananisingizia tu na ni mchonganishi sana. Ina maana wewe unavyoniona mimi naweza kufanya mambo kama hayo?
Unaweza hasa kwa sababu nimekusikia kwa masikio yangu unamwambia eti hata hao mabwana zako walikuwa wanakuja hapa. Kwa nini hutaki huyu binti aolewe? Na kama hutaki aolewe, wewe utaishi naye pale kwako miaka yote?
Chiku, unaongelea nini wewe?
Zuberi, mwanao analalamika umerudisha mahari na barua aliyotolewa na mwanaume wake. Kwa nini umefanya hivyo?
Ah. Ina maana hicho ndio alichokuambia.
Wewe unakiona kidogo, sio? Kwa nini umefanya hivyo? Wakati wewe mwenyewe ulikubali kuipokea hiyo barua. Halafu kwa nini usitushirikishe sisi ndugu zako mpaka uamue wewe mwenyewe? Hutaki aolewe sasa hivi. Wewe unataka aolewe lini?
Huyo mwanaume wake mimi nilishindwa tu kuelewana naye. Kwa hiyo nikawa simuelewi elewi.
Sasa ye mwenyewe ameshampenda Zuberi. Halafu huyu mtoto tayari ameshakuwa mtu mzima. Na Mwenyezi Mungu kamjalia mtoto mzuri mashallah. Hebu mruhusu aende akaolewe. Basi ni bora usingeipokea hiyo barua.
Na watu wote wanajua kabisa kwamba mimi natakiwa kuolewa. Lakini ndio hivyo, baba hataki.
Basi na iwe hivyo. Naomba umuite yule kijana na ndoa iendelee kwa amani kabisa.
Ninajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole, usikimbie, usitumie maumivu kama njia ya kuponya moyo wako, ni